CCM oye! CCM oye! Wakina mama wote naomba msimame. Simama wakina mama, simama. Kama unanijua ni mwana mama, simama upunge mkono. Kama unajijua ni mwana mama, simama upunge mkono. Hata nyie mliokaa huko simameni mpunge mikono. Mnajua ninachotaka kuambia. Baraka zitawapitaga namna hiyo hiyo. Wote semeni Mama Samia mitano tena, mwanamke mwenzetu. Asanteni sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa kwenye viwanja hivi vya Matitu, lakini kwa heshima kubwa nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima kubwa na saruti kwako Aziz Ki, simama mwanangu. Wapo wanaosema leo nitawapa hadithi. Wapo wanaosema Aziz Ki ni mdogo, lakini mama uliyetuombea hapa, kafungue Mwanzo 40, kafungue Mwanzo 41 mstari wa 46 kwenye Biblia, nao unasema hivi, naomba ninukuu. Naye Yusufu alikuwa mwenye umri wa miaka 30 aliposimama mbele ya mfalme wa Misri, na akawa na hekima na akapewa uwaziri mkuu tena kwenye nchi ya kigeni. Sasa huyu ndo Azizi. Kuna kauli zinasemwa Azizi ni mtoto mdogo, lakini Azizi wewe ni mkubwa tena kwenye nchi ya kigeni kama Yusufu. Wewe ndo Yusufu wetu wa maji Matitu. Mpigie makofi. Imekwisha hiyo ya kusema Azizi ni mtoto. Azizi ni mtu mzima. Ndugu zangu, nikiwa mwenyekiti wa kata ya Kilungule, Azizi alikuwa ni katibu wangu wa tawi ambaye nilimwamini sana, ambaye nilimtuma sana, ambaye alikuwa ni mnyenyekevu, ambaye mkiongea hata mambo mazito huyasikii. Mnataka utu uzima wa vipi? Au mnataka watu wazima ovyo? Sasa niwaambie utu uzima ovyo. Matitu hii tuliposimama shule ya Rumbanga, tulienda na Ngaokora na Mheshimiwa Diwani Fera Saruti Ungaokora, tukaenda kwa mzee Rumbanga kuomba kiwanja, lakini tulipokipata mwenzetu yule eti akadaka ajenda kiwanja ni yeye kaomba, anataka kujenga shule.
Kalogwa.
Sasa huo ndo utu uzima ovyo, ndo hao watu wazima ovyo mnataka kuwarudisha? Haiwezekani. Watoto wetu walikuwa wanagongwa hapa, lakini tulisimama kwa shida sana, kwa sababu hapa mlikuwa mmepotea, mmekunywa sumu. Niwaambie wakina mama, sumu haionjwi mara mbili, na nyie mlishaisha kwenye sumu, mnaijua. Ni sawa ukiwa na mke mwenza akiondoka, unaweza ukamwambia mme wako mrudishe, si ndio? Kila siku unaomba aishie kabisa. Sasa nyie Mungu katupa kudra zetu 2019, pepo yule kaondoka, leo mnashobokea kurudisha pepo. Wazima nyie? Basi niwaombe Matitu hii, kura ni za Chama cha Mapinduzi na tunazipeleka cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameamini vijana, na mimi nimesema kata ya Kilungule nitatembea na vijana. Vijana vipi? Amewaamini. Tuna mawaziri, manaibu waziri wamepewa wizara nzito, wizara ya nishati na madini, naibu waziri wake ni mbunge wa bunge la wanayewakilisha vijana, anafanya kazi ya kazi. Mkao wa umeme si umeisha? Huyo ni kijana mwenzenu. Vijana muaminini kijana mwenzenu. Lakini wakina mama, huyu ni mtoto ambaye tunaweza kumtuma.
Kimbia na baada atatuita mama. Lakini wakina baba ni mtoto ambaye mkikutana naye atakwambia shikamoo badala ya wewe kuamkia cheo. Mchapie makofi Azizi. Lakini tunamweka Azizi tukiwa na vitu vya kujivunia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Shule ya Lumbanga ipo, watoto wetu walikuwa wanagongwa wanavuka barabara, saizi hawavuki. Naongopa, umeme unakatika. Huyo ndo Dr. Samia. Si mna ndugu zenu wako Dodoma? Leo amkeshi kwenye mabasi masaa 3 huko Dodoma. Huyo ndo Dr. Samia. Uongo uongo? Sasa tunaya kuongea, tunaya kutembea nayo kifua mbele, ambayo yanaweza yakafanya Chama cha Mapinduzi tupewe kura. Lakini Azizi, juzi umepewa kitabu cha uchaguzi. Naongopa. Sasa wengine kule wamepewa maelekezo, kila mmoja akaandike yeye ilani. Sasa anaenda kuitekelezea wapi? Lakini wao wamekupa ilani ambayo utakuwa unafungua, unamwambia diwani wako, haya ndo ninayotakiwa kutekeleza kama mwenyekiti wa serikali ya mitaa. Ukishampa diwani, anayapeleka halmashauri. Yakiwa magumu, anatukabidhi sisi wabunge. Mkimpa mbunge wa jimbo, mengine na mimi namsaidia maswali ya nyongeza, kazi inaenda. Lazima tuwe na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini Aziza na wajumbe, msituchanganyie korosho na ufuta. Korosho na karanga vyote ni vitamu, lakini huwezi ukavipika kwa pamoja. Kila kimoja kina ladha yake. Tupe wa mama hawa na kijana huyu wakashike mtaa, wawape maendeleo. Kazi ya kwanza ya mjumbe wa serikali ya mtaa na mwenyekiti wao ni ulinzi na usalama. Azizi, nakuamini kwamba utasimamia ulinzi na usalama. Vijana, Ruge Mutahaba alisema duniani ogopa Mungu na teknolojia. Na ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. Takataka zilipanda bei Mgenja akiwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Sasa anataka kula matapishi yake. Alafu bei ya takataka ni sheria ndogo zinazotungwa na manispaa zetu. Yeye mamlaka ya kubadilisha anayatoa wapi? Bila wenye viti wa serikali za mitaa kuchakata, kutupa sisi madiwani wa manispaa ndo tukakaa chini na kusema tupunguze au tufanye vipi. Na wakutuletea kifua mbele ni Azizi Mgenje. Mimi nikiwa mwenyekiti wa kata hii tulikuwa tunaendeshana juu kwa juu, lakini alipotaka kurudi, niwaambie sivyo na msimamo, alinifuata akitaka kurudi, akanipa masharti kwamba akirudi tusirudi kwenye serikali za mtaa, tupee mtaa. Nilikuwa kwenye gari nilimshusha diwani, akaniambia we mama, akili zako unazijua mwenyewe, unanipa masharti kwa kitu gani ulichonacho, kwa ukubwa gani ulionao? Tulia tusubiri. Lakini tulimshughulikia 2019. Sasa alichosahau, ukitoa kwenda wazimu ndugu yangu, toa na makopo yake. Sasa nyie mnataka kurudisha makopo? Haiwezekani. Na hapa tunaongea kwa utaratibu, hatuvunjiani heshima, tuna foara za mama kwamba tustahimiliane, lakini wenzetu huko wameshindwa kustahimiliana. Sasa kama baba na mama mnagombana mpaka watoto sebleni wanajua, unaweza ukawaongoza hao watoto? Mmeona walivyofanyana Arusha. Sasa huyu atatuongoza sisi hapa? Hawezi. Msipoteze muda vijana, wakina mama msipoteze muda, msije mkakosa usingizi. Wakina baba msipoteze muda. Anayetakiwa maji matitu ni Aziz Ki. Huyu ni mchezaji wa kimataifa.
Ndiye anatakiwa apewe kura za ndio. Lakini nawaambia kwa nini mpe Azizi? Dr. Samia kwa mambo aliyotufanyia Watanzania, hasa wa kata ya Kilungule ikiwemo Matitu. Sifa ya kumpa ni kumpa wenye viti wa serikali za mitaa. Ili Mama Samia akimtafuta diwani hakumpa, anaanzia kwa mbunge. Akimtafuta Chaulemba kumpata kwenye simu, akamtafuta Fera kumpata kwenye simu, atampigia Azizi. Na pale Zomboko niliwaambia kuna mwana na mtoto, tusijidanganye. Sisi wana CCM ni wana kwa Mama Samia, lakini waliobaki wote ni watoto kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini maana ya mwana ni nini? Mimi hapa hawa wote na jana nimewapa mfano, nyie ni watoto kwangu, lakini nikawaambia kiongozi wao wa umoja wa vijana yule ni mwana kwangu, anaweza akaingia hata chumbani kwangu nisimhoji, lakini Masisa nikikukuta umeingia chumbani kwangu napiga kelele za mwizi, lakini si ni mtoto kwangu, si mwana. Sasa kwa nini Mama Samia tumpe mtoto baada ya kumpa mwana Azizi, ambaye anaweza akanena naye mamoja, akaongea naye mamoja, akamtuma akatumika kuleta maendeleo ya Matitu? Lakini ndugu zangu, tukatafute kura. Mimi huwa ni wa maneno kidogo, vitendo vikubwa. Nataka saa 4 asubuhi tarehe 27 Azizi ameshatangazwa ndo mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake. Na kuomba Azizi uje mbele, usimame hapa wakuone vizuri. Umeona mtoto anamzidi mama urefu, alafu anatuambia mtoto amerogwa. Kuna mtoto hapa. Sasa niwaambie, ndani ya Chama cha Mapinduzi tunakuachiana vijiti. Mimi hapa nimekuja kwa mahaba yako Azizi na kwa mahaba ya Chama cha Mapinduzi. Nina shughuli nyingine ambapo natakiwa niwe mgeni rasmi, shughuli ya michezo, lakini nimewaambia nisubiri kwanza nikacheze ngoma ya Azizi. Sasa ndani ya Chama cha Mapinduzi huwa tunaachiana vijiti na ukiondoka unamwachia mwingine. Sasa hapa kuna mwamba anaitwa Chacha Chogocho. Mimi nikimaliza kukunadi wewe, nitamwachia yeye, atakuja kuwanadi wajumbe na kuchapa maneno ya kuwaombea kura. Na kwa Chacha mimi natoa amri, wala sio maelekezo. CCM oye! Huyu ndo Azizi Ki jamani, huyu ndo mwanetu jamani, huyu ndo Yusufu aliyeongoza akiwa na miaka 30, lakini ndo Nabii Isa aliyeiongoza dunia na leo tunamheshimu, alianza kuongoza akiwa na miaka 30. Kwa hiyo Dr. Samia anachofanya kuleta vijana, anaingia kwenye Korani na Biblia. Sasa wewe unatoka pembeni unapinga neno la Mungu wewe. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe kaka yangu Chacha Chogocho uje uendelee kunadi wagombea, lakini nikuombe mgombea uniruhusu nitoke.
Na tena pale mezani kwake. Haya bwana DJ, hebu kirudisha hicho tulichokitoa, wanakitaka.